Kwa majina naitwa Miriam Wanjala na mimi ni mkazi wa hapa hii plot, na unaona vile sewage imelipuka na kutoka jana 6 na hata sijaweza kuenda kwa duka na hatuna hata hizo gumboots za kutoka kuenda kwa duka, na pia tuko na watoto wadogo hapa. Sasa imekuwa ngumu sana kwa sisi kutoka nje na imetuadhiri sana. Sasa watu wafanye maneno, Nakuru mfanye maneno, sewage. Hao watu wamepigiwa simu bado hawa respond haraka sana kwa kuja kutengeneza hii sewage. Sasa tumeumia usiku yote, tumesikia maarufu za sewage sana, hata tujalala vizuri. Kuna chakula, kuna mboga, kuna mahindi, unaona hiyo yote imeingia ndani ya sewage, imeharibiwa sana. Sasa tusaidiwe kwa wingi. Chua Kanyi Estate.
Kanyi Estate.
Mahali ambapo tunaishi.
Iko karibu na wapi pengine?
Iko karibu na Galana Petrol Station ama Rift Valley Apartment opposite.
Oh, Great Rift Valley Apartment.
Opposite.
Okay.
Hii sewage imetutatiza sana. Hawa watu wa Nawasco wamekuja hapa mara kadhaa, si mara ya kwanza tumeathiriwa na sewage, na huwa tunawaita kila wakati, wanakuja wana unblock. Sasa hii sewage ili unblock jana 6. Vile ili unblock jana 6, tumeshinda tumewapigia simu, nimechukua jukumu ya kupigia hadi Kemani na ndio mkubwa wao, wananiambia huwa hawa work 24 hours, na hii ni sewage imeingia mpaka ndani ya manyumba. Ile wakati iliziba ya kwanza walikuja wakatoanisha kwa sababu walishindwa vile wataingiza hizo tools zao, wakawacha space. Walipoacha hii space, leo tena imeblock. Imeblock hii maji ikiteremuka inaenda wapi? Na hakuna mtaro ya kuelekeza hii maji. Tunashindwa. Nyinyi mnatuambia public health. Public health wako wapi? Wakuje waone vitu kama hizi. Mnatuambia, watu wanasema Susan Kihika hafanyi kazi. Susan hafanyi kazi. Wale watu wenye wamewekwa kwa ofisi kama akina Kemani ndio wamezembea kwa kazi yao. Tunaomba Mama Susan Kihika, hebu uingie kwa hiyo ofisi ya Nawasco upande ya sewage, tupate justice. Hebu niambie, hii ni cholera. Watoto wetu watapata ugonjwa. Saizi hatujui kama wale watoto wenye wameathirika pale vile watakuwa. Saizi wametolewa wanapelekwa hospitali kwa sababu ya hii maji. Tafadhali tunaomba Susan Kihika, hebu ingia ndani ya hizo ofisi za Nawasco upande wa sewage tuweze kupata haki, kwa sababu hii maji inaenda wapi? Wakati inateremuka hivi sewage zina block, hakuna mtaro, zinaenda wapi? Tunaomba msaada yako Mama Susan.